Styles by Sunny, welcome. I do not own the rights to the music, he says Fresta. I am Lisa. Chefoto, come on. Chokes, karibuni, karibu, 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 karibu Aroma, Edna. I see you guys. Fausia, Fike, Cheputo, Isaya Ifanisi, World Defined. Welcome, Chochi. Yes, yes, Sandra Tacha, welcome. My topmost fan. Kachomba, Hero. Hapa tunaimba leo Kasinda. Asad nani? Welcome, welcome. Isejobo, Isejobo, Sandra. Kasinda, tuko hapa. Miki, Cynthia. Keruborusi, karibu sana. Giresi, Kerubo, Fiki, Fekta. Karibuni sana. Akukudencha, niko hapa my person. My bibo, my bibo, welcome my bibo. Petty, Chochi. Atigita. Rebecca Momanyi, Anima Ferrari, nakuona my bibo. Tony, Nancy, welcome. Mini Tunechi, I am Lisa P, welcome D. Yeah. Hapo tunaimba Kasinda. Mnajua Kasinda? Welcome, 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 welcome. Lilian Moraa, welcome. Chips, welcome. Petty. Marcelina, Rebecca, Kelly, welcome. Waitiri, my bibo. I see you. Yeah, Janet, Bernadette, Eufras, Celine, welcome. Kasinda, I see you. My woman is Tony. Mercy, I see you, Agai. Atigita. Kasinda, hapa wanawake kaeni rada. Mwanaume asikudanganya ati Mata is my cousin. Is a lie. Is a scam. Mtaambiwa ni cousin, kumbe ako inbox, outbox, inbox, outbox. Na semi outbox ya Facebook kama ya message, outbox ya Samukwale. Haya, Simon Yana, karibuni. Yeah. Hapa, kujeni Rupeki Kani, Sanya Moirori Popi. Karibu sana. Richard, Abrahamu, Miriam. Nawaona sana hapa. Muziki ile ya watu wa huko kwa Roche, kwa Lakeside. Ila hainanga maneno mingi. Okombo, I see you, Queen Otieno. My bibo and I, my bibo, my bibo. Teresa Mokuani ma. Karibu sana Nchoki ya. Benjamin, karibu sana my bibo. Yeah, Six wa Zero, Tommy. Karibu, najua kuna wale wanasema siwapei shout out. Nikipeana shout out utamaliza mano Kasinde. Mwanaume asikudanganye, iko Kasinde hapa, kuna kaseni, Kasinde. Nimekuambia be careful with this man who tell you is my cousin. Hakuna cha cousin mwanaume. Saa yote wanakunywa pombe na mwanamke mmoja anakuambia that is my cousin. Is a scam. Chunguza huyo mpapa. Patrick, karibu sana. Sidi, Diana Mosuba, my bibo, my bibo, my bibo, Rori, Kerubo Lydia. Queen, come on, muna Smuch. Gitu Patrick. Hizi za Instagram zinanisinda kidogo. Abrahamu, Haipo, Anto, welcome my bibo, Francis, my bibo. Karibuni sana, tag your friends, my bibo, tag your friends, my bibo, tag them all. Yeah. Nandi, mnaitwa Nandi, Nedi. Karibu Stella K, Benjamin. I see you, my person. Nancy Achieng. Tuende Kasinde, Kasinde. Miki, Faruki, nawaona wote watu yangu. Vitalis, Josiah, Chona Ondieki. Come on, come on. Freddy. My big up my bibo, my bibo, Betty Nyambeki, my bibo, Kasinde. Tag your bibo, tag your bibo. Tag your brothers today, tag your sisters, tag your mothers and fathers, tag your friends, your enemies, your side chicks, your wives, your co-wives, your co-husbands. Yes, Jane nakuona. Maki, I love you too. Kerubo Ruth, karibu Bernard. Kabisa. Kasinda, mimi ni Kasinda wapi? Adigidi. Hii haitaki chaso. Ni vile niko na kimbelembele ya Mkisii. Come on. Josephine, Fabi Minkairi. Mano Kasinde, wachana na mambo ya cousin. Ukiona bwana yako na cousin sana, huyo cousin weka question marks. Hakuna cousin hapo. Ati you am with my cousin, we are drinking. With my cousin sijui nani. Betty, my cousin, we are here. Lilian, I see you. Achieng Kerubo, I see you, Deborah. I'm with sijui, I'm with my cousin Deborah. Tunakula nyama. Kidogo tulikuwa tumeenda out na Deborah. Mano Kasinde. Huyo ni cousin in quotes. Kidogo utaona cousin yako na mimba. Na si ya mtu mwingine, ni ya bwana yako.
Na anakuja kwako kukura kwa nyumba yako, my friend. Yeah, Manama City, possibly. Beverly, Evelyn, karibu Diana Moraa, Benito Momanyi, Girls Kenya karibu. Une kwa Weru Cynthia Peka, karibuni. Muziki bila chaso. I hope you have sanitized, guys. Sanitize your hearts. Sanitize your hands. Sanitize your brains. Sanitize kila mahali. Sanitize your masengenyo. Sanitize your backyards. Sanitize your wifu. Sanitize kila kitu. Peki kuroba na kuona. Kisquid. Doreen D. Kasinde, share with your friends. Share, tag, tag, tag. Kasinde Choni. Karibu Steven. Chakwa Chwani ke Wambo. Etigita, etigita, etigita. Come on. Ero. Frani, Okumu Peter. Gabriel, Anima. Are you jogging? Please, let me do my Kisii style, Anima, please. Debra, Brakibali. Hii nguvu niko nayo ni yangu, Anima. Are we sharing? Niko kila mahali Chepto, Winnie, Betty Chep, Ruti, karibuni Sandra Tacha. Hujui kudance na jaribu. Wakisii kwa wesi, ni vile tumezoea ile ya kudance ile ya kupepeta ni kama tumeshikwa na masetani fulani. Hatujazoea pole pole. Naomi, karibu. Opanyi Sandra, Soesi. Wacha nikule Soesi. Kadongo Delphine Manoti, karibu sana haipo. Na kuona Doli ni. Ehe, Naomi. Leo nimewapiga piga hapo watu wangu. Karibuni, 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 karibuni sana. Ropraki sanitize please. Wash your hands. COVID-19, we must take care of it. Wash your hands. Social distance, tulisema kwa mrambes wa mnyonyes out. Elizabeth, karibu sana Lydia, Betty, Mecha, Liz Nyatichi, Era Sonki. Wengine machina ni ngumu, please mtanisamea. Kawera, Fiosi, W, W, N, D, sijui Masa. Tafadhali najua umeamua ni gani. Adigida, adigida. Karibu sana Chaki Muoncha, huko kwa sana Joseph Omondi, Kasinda. Come on. Huyu Mkisii nasikia ni kama atararua nguo, ni vile iko polepole wimbo na nasikia nirukeruke kama mtu ambaye ameshikwa na spirit. Chabondo, Wairire tata, Ramageto, Fabi Minkairi nakuona pale. Yeah, I'm seeing my co-wives here, my side, fellow side chicks, Annie Keti, Lispa, Anne Mukiri, Aipu, come on. Chiriani, karibu sana. Kila mtu asanitize ulimi yake, mdomo yake. Chukua maji, chukua whisky, chukua vodka, chukua ile unachukua. Bora usanitize nayo ko. Margaret nakuona sana. Super Mwari sana di nakuona. I sanitize my hair. My hair needs sanitization. Nimeona Sponyo mmoja ameniambia I sanitize my hair. Please use Sponyo, send me money for sanitization. Ehe, Kerubo. Sabo Kirebi. Efantas, Chiriani, Kennedy, Maria Wycliffe. Pass, Kasinde ndio hizo. Florence Chiabera, wow, simeisa. Chwani Wapondi, welcome my people. My people, tag your people, tag your people, my people, tag them, tag your people. Msiki pira chasa. Raha chipe mwenyewe. Hivyo ndio vile watu wa Lakeside wanasema. Raha chipe mwenyewe. You only relief one C. Jose, Mike, Janet, Yambogo, Sira, Edward, ya. I am Press Chaki, Lydia Machoka, Chris joined. Hapo Kasinde. Hapa. Na unajua kama hapo nyuma uchapalikiwa pia inabidi una dance kama umeangalia mbele, usiweke kando, watu wanaweza kukuchekelea bure. Lilian, za kudance kwa Kisii tumezoea zile za kurukaruka kama watu wameshikwa na spirit. Yeah. Karibuni sana. Ombongi nimekuona. Nimekuona Lili. Karibuni sana, karibuni sana, tag ya bibo, tag ya bibo. Unajua wimbo ya Kijaluo tunaweza imba mpaka kabla niongee kitu. Itaisha kama bado hata sijaanza. Mataimu itaisha. Karibu Masi, Cheni, Rokini, Angelina, Trisaro, Edward, Ero, come on. Represi Chuck, Josephine Nyambeki, Lydia Machoka, karibuni my bibo. Come on my bibo. Sipora, Samira, come on, Doti Peter, welcome my bibo. Kasti. Mnasikia inaengaje muziki? Yaani bila chaso, lakini mimi natoa chaso. Mafuta si kitu ya maajabu hapa maishani, lazima mafuta ikue. Samuel Njoroge, karibu Peki Ombogi, Honorable Jairus Murata. Huyu Josephine Atieno animara chipe mwenyewe mara moja. Keru chiri chiri. Fareti. Fapi rasima rasima tu. Ai, hakuna siroli sijui. Siroli mtanifunza polepole ama Kisii bwana. What is the topic? Is coming Royce.
Rice is coming. Mimi kwa kama unajua wewe ni mwanamke ambaye umeolewa, anza kuficha sufuria zako. Anza kuficha zile magirasi zako unapenda. Sofa set zako anza kuficha. Yaani ficha ficha tu vitu twako. Sijui kama mnanipata. Kama unajua umeolewa Nyanchoka, Kalifini. Karibu sana Roslyn. Faisa, Dolini. Kama unajua umeolewa, Pepi Akinyi, papi. Anza kuficha sufuria. Ficha duster, ficha kalenda. Kuna mamruki hapa nje. Mamruki ni wengi. Hata watoto ficha. Usitake kutangaza mambo yako hapa nje kama unajua wewe ni mwanamke umeolewa. Kinaweza umana hapo mbele. From Dubai, Frank, karibu sana watu wa Dirams. Yeah. Ato kasi Torods. Nimekuambia hii wimbo ya Kijaluo naweza panchuka mpaka kesho ifike kama sijaongea kitu. Wilfred, karibu sana. Wacha nichukue kopo la maji. Meanwhile, enjoy 1 minute, 1 second.
Chapat le Paris ruodhe dongo. Yani the legend.
Mkisii ametoa chazo ambaye si ya kawaida. Karibuni, karibuni. Karibuni, karibu, karibu, karibu sana Daisy Otura, Araniomos, Josephat am joined. Karibuni sana, karibu, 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 karibu sana. Huyu mtu anaitwa Penny Chachiega. Tunasema condolences, manake aliaga dunia. So tumesema we are sorry. Mungu ailaze mahali pema, roho yake mahali pema peponi. Karibuni my bibo, my bibo. Wow, nimetoa jazo chembamba. Hii jazo ni chembamba. Chazo chembamba. Ile kukatika nimekatika si mchezo. Nimekatika mpaka ya next week on Monday. Sijakuacha, sijakuacha, niko hapa, niko hapa watu yangu, watu yangu ya nguvu niko hapa. Najaribu kutafuta position ambayo inafaa tukae hapa. Ruth Ntaliro Chirani, karibuni, karibuni, karibuni sana. Papi Akinyi, Arano Moses, poa sana mrembo mwenzangu, sijui sorry nimekuita mrembo lakini you are chama. Anyway, my bibo, my bibo, how are you? Tag your bibo, tag your bibo, tag your bibo. Josephine, you are in Bosongo, karibu sana, karibu sana. Wanawake nimesema mufije vitu zinaitwa kiribiti. Ficha mpaka duster. Ficha mpaka yani ile kitu ambayo huwezi fikiria kuficha. Mpaka shoelaces, ficha yote. Na igwake lazima Chafet igwake Nyararego, Ramo hiyo mambo ya kuolewa tutaongea baadaye. Hadi Dirams na ya naelewa sote leo mageto. Leo mageto mimi ni wale Sironga Singora, Sangarifa, Sangafira hizi za Instagram zinanijanganya kidogo. Karibuni sana Chofri na kuona pale. Karibuni, karibuni sana my bibo, tag your bibo, tag your bibo, tag your bibo, tag your friends, tag your everyone. Olive Montet na kuona sana my classmate ya James. Yeah, women, like I was saying, mufiche kila kitu, hata kama ni nail polish yuko nayo kwa nyumba yako, ficha. Usikubali watu wajue kile kitu ambayo uko nayo. Ama namna gani bibos? Usije ukajipata umetupwa nje kidwale. Ni mbaya, lakini lazima kiteregwe. Iteregweka. Wycliffe karibu sana, Brenda karibu sana. Agwayu I'm fine, Chane Tombogo tapif Malkia. Hiyo China ni ngumu. So meanwhile, before nianze kudiscuss ile kitu nilikuwa na discuss, kuna vitu ambavyo nimeona vimeendelea kufanyika hapa nje. First of all, happy Father's Day belated to our the fathers who are only responsible. Happy Father's Day to you. Say thank you to fathers. Na father simaanishi father yoyote, the responsible father. Kama huo unajua ni papa ambaye hauko kwa maisha ya mtoto lakini unatuma hata tano ya ngumu, big up yourself. Kama unajua wewe ni papa uko kwa maisha ya mtoto wako na unatuma ngumu na bado uko kwa life ya mtoto wako, big up yourself. Kama unajua wewe ni papa ambaye hauna kakitu, hauna hata shilingi 10 ya ngumu, lakini you are there in your child's life, big up yourself because you are playing a role. Mtoto mdogo achuangi pesa, anachua presence ya mzazi wake. Lakini kama unachua we ni ule papa ambaye ulimwaga maji, baada ya kumwaga maji ukafanya Kipchoge, tunakuita Happy Kipchoge Day, Happy Runners Day, Happy Sperm Donating Day, because sasa hakuna kile kitu mtaniambia. Na hata ikiwauma sauli yenyu, I just have to pass the message and tell you happy Kipchoge Day. Nyinyi wanaume ambao hamjui kuchunga watoto wenyu, wenye hamtaki, kazi ni kusrei, masrei king. I'm sorry to say, but kama inauma, meza, kama ni uchungu, tema, kama ni tamu, meza.
Na kwa wale wanawake ambao mnafichia mababy daddy zenyu watoto, shame on you as well. I've seen Emmanuel Mwaka, welcome. Leila Nyariki, she is my sister Susan the Post Ready, welcome. Linda Otuori, nimekuona pale. Chaso lazima inatiririka fire. Chaso lazima itiririke. Kemunto Chefta, okay, let me pin my number there. I don't know how to pin, but let me try. So like I was saying, wale mapapa, wale wanawake, those women's ambao kazi yao ni kukasia mabwana zao, kukasia mababy daddy watoto, kuona watoto. Bad manners. Shame on you. Same and same and same again. Wacha mtu kama anataka kuwa kwa life ya mtoto wake, akuwe kwa life ya mtoto wake. Sawa sawa na kieleweke. Yeah, aibu, happy Kipchoge Day. You are the few men whose karma. Unaona karma? Hiyo karma mnasikianga karma. Ako chokoni anakungoja. Anaendelea kuweka kiboko yake. Hiyo deadbeat, you will be beaten as you die. Beaten as you die. Yeah, happy Kipchoge Day. I'm telling you, you are runners. Mnashinda hata ule Nopuru, ule alishinda hii kitu ni mgani? Ni Kipchoge ama alikuwa mgani? Huyo mwenye alishinda hii marathon ya world. Mnamshinda, hawezi wafikia. Sasa itabidi mumekubaliana na mimi. Even you women, kuna wale mko na tabia mbaya. Patianeni watoto papa zao, wale ambao wanataka kuona papa zao. Don't let it be like ati sasa inakuwa ni, sijui ni scapegoat, hiyo Kisungu ni gani? Yaani inakuwa ni kama ransom, unaweka mtoto ati ransom asione papa yake. Please, kama mwanaume anataka kuwa kwa maisha ya mtoto wake na hata kama hana kitu, let that man be in their child's life. Kieleweke. Riz, lazima niongeze volume. Lazima nitetee kama mwanamke ako mbaya, sawa. Kama pia mwanaume ako mbaya, lazima kieleweke. Sasa kuna wale ambao wako culprit. Kuna kitu moja ilinisika sana. Kuna one of these musicians, I'm sorry to say. I am sorry to say. Hii wimbo nimetoka kuimba, this musician is a perfect example of just some men who don't have brains. And men's, lazima msikie kitu kwa akili zenyu. Kuna wanaume hamuna manners, adabu mliwacha huko Kariobangi. Adabu hamuna hata kidogo. Lazima niongeze volume. Mliwacha adabu Kariobangi, unakuja unawacha bibi yako nyumbani ushago. Unamwacha anakaa kama maid, kama laborer huko nyumbani. Kama mtu ambaye hana kitu yoyote ya kufanya. Abigail, nimesema kama mwanaume hawajibiki kulea mtoto na hataki huyo mtoto na atoe hata shilingi 5 ya ngumu, hao ndio nasema happy Runners Kipchoge Day. Hao hata hufai kuambiwa chochote. Hao their deadbeats, their kiboko is waiting for them to dead them. Yes, like I was saying. Unawacha bibi yako nyumbani. Aibu, embarrassment of the highest order. Unawacha bibi yako nyumbani, anakaa kama mtu ambaye hana mwelekeo, hana chochote, anaishi like a boba. Unakuja Nairobi, unaenda kuslay na wasichana. Do you know that slay queen does not even care whether your wife eat or not? Hiyo volume kama iko chini, ongeza, naeka mpaka 100. Kwani iko nini? Josiah, asante, looking good, thank you very much. So hizo tabia muwache kabisa za kuwacha bibi nyumbani. One thing, men, you should make sure. Saa zile unaamua kwenda nje, make sure your wife has everything. Hana kitu ya kucomplain about. You make sure your woman and your children are okay. In the event that something happens, like you die, your woman will stand out there and fix your crown and say, "That was my happy. That was my husband. Alituweka vizuri, tulikuwa tunaishi maisha mzuri. That is why I'm proud of him." Lakini ukiwapa bibi yako akae kama chokora nyumbani ushago. Ukiweka bibi yako nyumbani ushago anakaa kama chokora. Lakini hapa Nairobi una shine, una shine kushinda diamond zile tunaimba diamonds ya forever. Ya Anthony Ndumu, nimesema tabia zimewekwa Kariobangi huko, right industry, huko mahali vitu zote imbo zinatengenezwa. So you better listen, men. Hii masikio mshike. Treat your woman like a queen. Your first queen should be your wife. The next one should be another, maybe kama unataka kuwa na wawili watatu, make sure wa kwanza, ule wa kwanza mwenye alikutoa hizo uchafu ulikuwa nazo, kuna pengine ulikuwa unaendesha baiskeli ya praki. Unaendesha baiskeli ya praki, you have nothing, and that woman has the audacity to stay there with you, mkule ngumu na yeye. Lakini ukishapata shilingi 5 unakuwa useless. Unakuwa kama ile chokora inavuta gamu kwa barabara, haina hata mwelekeo. You don't even know how to think. So mens, style up.
Is either you step up or you step out. Kwani iko nini? Mutakaa ni kama mnatusikia mahewa hapa, yani and some women, can you style up in your heads? Wachana na watu kama hao, toroka. Yani fanya politics sasa, wachana na Kipchoge, Kipchoge naenda enda kipolitics. Usiangalie nyuma. If you turn back, if you are with a man who is, if you are a woman who is listening to that, who is staying with that man who is full of bullshit, utageuka nyuma ukuwe Lot's wife, run away. And this comes to my topic leo ya widows and widowers. Kuna watu wanasumbua widowers na widows hapa nje sana. And I will not point fingers, but some of you will know what I'm talking about. Kuna saa zingine unapata mtu amefiwa na bwanake. The first thing mtaanza kusema ni nini? Kitu ya kwanza mtasema nini? Kuna wale ambao hata kabla pipi achue, this is something I've witnessed with my eyes. Before pipi achue, mumekuja mumepepa kalenda, mumepepa vyombo zote, mumepepa kila kitu. Pipi hata ako kazini achui bwanake alikufa. Lakini because of your greed, you don't even care what that woman will feel. Hata hujui kama hiyo kijiko hiyo mwanamke ni jamaa yake ilimnunulia kijiko kwa nyumba. Mumemuibia huyo widow, mumemuibia, mumesahau mpaka ako na mtoto ama watoto ambao wamezaliwa na ndugu yenu. You come it's that is utmost stealing. That is stealing of the highest order. Hiyo ni kuiba tena pro, hiyo ni pickpocketing. In fact hata pickpocket amekushinda. Because wewe ni mtu utumie akili. Umengoja ndugu yako age dunia, hata hajaingia kwa mochari, pengine bado ako hospitali or somewhere. You have started calculating your steps on how you're going to take all his belongings. What is wrong with people out here? Hizi vitu za vanity, mnaita vanity. Umefikiria pengine huyo mwanamke ndiye alichukua chama, alichukua sijui anafanya kazi zake, amenunua hizo vitu ndogo ndogo mbili tatu kwa nyumba. Amenunua, lakini wewe simply because you don't care, you don't want to know, that is my brothers. Kila kitu ni ya ndugu yako. Do you have brains? This one mostly goes out to our men from the West and Nyanza provinces. Muko na tabia inanuka municipality ya dumpsite ya huko Dandora. Bad manners. That is bad, bad manners. That woman has children. Unataka aende wapi na watoto wao wake? Mtu hata yani munapepa mpaka duster ya chini ya meza sote. What is wrong with you? Umesaikaa chini ujiulize kama uko na akili. Do you have brains in your head? Medulla oblongata, is it working your medulla oblongata ama it is medulla something else? Yes, Matano Kasungu, they carry plus calendar. Na calendar ni ya 2019, tuko 2020. Mnakuachia mwanamke nyumba hivyo. Hamjui pengine huyu mwanamke ndiye alinunua. Hizo tabia tafadhali. You brothers and sisters in law. Muende muwache. Lazima tutetee wanyonge hapa nje. Kuna wanawake wameona shida na wameona tabu out here. Oh my brother, oh kidogo tena unapata mother in law, mwingine na sister in law. Mtu alikuwa na malaria zake. Mtu alikuwa na covid zake. Mtu alikuwa na pneumonia zake. Mtu accident amekufa na road accident. Mwanamke amekuwa muuaji. Umetuulia mtoto wetu, oh we ni muuaji, oh we ni mrogi, oh we nini? Are you mad? Sipasi kila mtu angeitwa mrogi. Why do people die? People die because they die. Because it is their time to die. It is their time to die. It is their time to die. It is only God who has our calendar. It is not us. Unawachia mjane watoto achunge na nini? Mali yote unapata bwanake alitengeneza na yeye. Unakuja unapepa. Na hao watoto ni damu yako. Sawa, kwa pipi si damu yako. Lakini hao watoto, are those not your brother's children? Are those not your brother's children? Hii makasiriko na ujinga na bullshit mtakuacha hapa hapa. Ujinga mtakuacha hapa hapa. Carry yourselves, go out there, look for your own malice. Jitafutie sabuni yako. Mtegemea cha nduguye hufa maskini. Hakuna vile utararu wa mke unategemea ndugu yako just because he has a post somewhere, now you are waiting for him to die so that you can go and frustrate his family. No. Ndugu yako saa ile alikuwa anakasana hapa nje, alikuwa anakasana saa ingine hata akikuomba fare, ukiona simu yake unasema, "Ah, huyu anataka kunisumbua." Lakini the moment anapata family na nini, unaanza kufrustrate. Oh, huyu aliniulia brother. Mwende mkuache hiyo usamba mko nayo. That is the usambaness of the highest degree.
It does not work like that. It never, never, ever works like that. Ni uende hustle for yourself. Na kuna wale wa ndugu Liz wanapepa mpaka chumvi, hakuna kitu wanakuachia, hata nguo zako zile za kuvaa, hata za ndani wanapepa. Hawataki kujua if it is for a man or for a woman. They will just carry and go. Watu wazima hamuna adabu, mnapigania inheritance ya watoto wa ndugu yako. For what? To what? To benefit your children. That is why let me tell you the truth. Hii kitu inaitwa karma is a very bad thing. Utachukua hizo vitu za ndugu yako, uko na watoto, umewacha watoto wake wanateseka huko, watoto wako become useless in the society. They become useless. Watoto wako ndio wale unapata wanavuta bangi, wanakunywa hii kumi kumi ya 10 pop, wanalala kwa mitaro, hata ukiwapeleka wapi they still go spoiling things everywhere. Your children will become nothing in the society. But ya watoto wa ndugu yako umewacha wateseke ndio they will become shining stars. That is one thing you should know. This God we pray to is does not sleep. Lazima kieleweke na nitakueleza. Karma halali, karma anakuanga 24/7 awake. Inasemanga kimo chako ki motoni. Hiyo usamba muende muwache, na hiyo ni upumbavu ambaye hata haina hata mwelekeo, haina mbele, haina nyuma. Saa yote mwanamke ndio mshukiwa. Mpaka wengine wanaekewa ni kama uko karibu kuwekea mwanamke gani kwa kichwa, tuambie ndugu yetu ameficha wapi, ameweka wapi zingine, for what? Is it yours? When those guys are sleeping hungry in the house, are you there? Sasa wanagombania pengine hata pesa kidogo kama 5,000 kwa nyumba, unakuanga hauko. Nyinyi ndio wale, they are the same people wale wanasema sometimes as men, you men you are very bad. Because unakuwa na pipi unanyima hata familia yako pesa, sasa inakuwa pipi ndio mbaya. Kale kasetani kameolewa pale. Kasetani for who? That is the setani that your brother married. So you step in, step out or step out. Step up or step out. Hauwezi jua, laana ya mjane ni laana mbaya. Laana ya yatima ni laana mbaya, itakufuata to your grave. Then there's these brothers and sisters again. Brothers and sisters. Unachukua mtoto wa ndugu yako simply because papa yake amekufa. Unasema mimi nitachukua huyu mtoto, nitaenda nichunge huyu mtoto. Ukienda kuchunga huyu mtoto unamweka kama house girl, house boy kwako. Karma ni nani? Mtu anauliza karma, karma, you know, K-A-R-M-A, karma. What goes around always comes around. Unachukua mtoto ya ndugu yako aende kukuoshea vyombo nyumbani. Unachukua mtoto wa ndugu yako aende kukufulia nyumbani. Saa hizo watoto wako wako na madharau, ndio wanakula hizo mapizza, wanakula sijui machicken, na mtoto wako anawekwa hapo na ugali na mrenda. Because he's rest of a child. Na ni mtoto wa ndugu yako. Unaenda you treat a child and you have a child. Yes, I said karma. Karma is such a bitch. Unachukua mtoto wako anakuwa yeye ndio hata nguo huwezi mnunulia. Lakini huko nje unasema unajua nachunga mtoto wa ndugu yangu. Sasa kwa hiyo watu wanaanza kukuhurumia. Kidogo wanakutumia tokens, wanasema you have such a good heart. You have a good heart. Oh, unachunga watoto wa ndugu yako. Ukienda kwa nyumba ya ndugu yako, that child hata ni mnyonge, hana haki, hana sauti. Shule unampeleka, si shule hata unapeleka watoto yako. If you decide to help someone, go out there 100%. 100% go and help. If you're not willing to help, leave that woman to struggle with her children wherever she will be with her children. Don't pretend out here to go helping. Na saa hiyo unaenda ati unajifanya unasaidia, unatesa watoto ya ndugu yako. It is very bad manners. Shame on you. If you are here and you have ever done that to your children's, to your brother's children, shame on you. Shame on you kabisa. Tabia ya choo ile mbaya inanuka. Style up. Like I've said, wake up, smell the coffee, go and work. Go and work for yourself and your family. Na nyinyi wanaume, wanaume nyinyi ambao mko hapa, kuna wanaume mko magaidi sana. Nyinyi ni magaidi simply because mnaficha mali zenyu. Hii najua itauma wengine. Hamtaki kuambia mabibi zenyu mahali iko. Mali yenyu unatengeneza unaficha. Unatengeneza unaficha. Next of kin umeweka ndugu yako. Na huna akili ya kwamba umezaa watoto. Akili yako inakuambia this woman is gonna eat my money with another man. Have you thought that this woman will be taking care of your children when you're gone?
Have you considered the fact that this woman will be taking care of your children when you are gone? Where will be your brother? Your brother will be eating that money with women and his family. Si afadhali bibi yako akule hiyo mali na mwanaume mwingine na watoto wako wako safe kushinda brother yako akule na asifikirie watoto yako? Mwanaume unaficha kile, unawekea mama yako vitu. Mama yako ataaga. At the end of the day, 99% of mothers in law think their daughters in law are shit. They think their daughters in law are watu wajinga wabaya hawawezi fanya chochote. Siwezi wasamea sahi bado. Lazima ni fire upon them yote, lazima nimalize. Better tell your wife, unaficha unapelekea mama yako. Mama yako akikufa mbele yako utafanya nini? Unawacha watoto wako wanakaa kama machokora na ulikuwa na pesa. Where is your legacy as a man? Where is your legacy? Would you rather your brother eats your money with his wife and his mupangos or with your wife to eat with another boy? Because of course bibi yako umeshaenda. Na lazima ukienda, lazima hata mtu the dead will bury the dead. If now, God forbid I die right now, it will not stop my person from living. It will not. Please tag Sira, tag your husband and tell him that. It will not stop my person from living. If you die right now, it will not stop your wife from living or your husband from living. Sana sana nyinyi wanaume mnapenda kujifanya sana kwa sababu hata wengine wenyu mabibi zenyu wakiaga tu hivi. Kwanza akiwa hospitali kama ni mgonjwa, mpangoni anakuambia, "Oh sorry baby, oh it will be like that." Saa zile unakufa, mpango ndio kwanza ako kwa nyumba yako anatengenezea wageni chai. As a friend. Women wake up. Mpango ndiye anatengeneza chai kwa nyumba. Na ndiye anaendelea kutuliza bwana yako kwa nyumba. So wewe endelea kukaa hapo, bwana yako akuinvestie pia. Wewe una akili, hauna akili ya kufikiria pia vile unafaa kuinvest. Invest in yourself as well because these men are not loyal. Wanaume oye, you are not loyal. Ukinunua shamba, afadhali uandikie pasi watoto wako. Write it on your children's. Kama unaona huyu mwanamke ataleta shida, uandikie watoto yako. Usitake legacy yako ikuwe imechafuka. Waafrika kazi yenyu ni kufikiria ni kama insurance is a taboo. Life insurance. Why is it there? To help you when times are thick. Itaneni mkutano nyuma ya tent. Next of kin, Honorable Jairus. Next of kin should be your children. Wacha kuandika ndugu yako. Unaandika ndugu yako, yeye ni nani? Ni ndugu yako, sijakataa. Lakini kama uko na watoto, is your head working? Ama unafuruta glue ile machokora wanafuruta? You men, you should style up. Na hii kitu nitakwambia na nikwambie tena because I have seen widows suffering out here. You make women suffer. But when you arrive, you are eating rice with a big spoon with your wife. Then when you go, you die. Your wife remains a laughing stock in the society. Laughing stock in the society. Wanawake, wanawake, oye, amkeni. Wanaume watatumaliza na pressure. Watatumaliza na pressure. Na nyinyi wanaume, sikio la kusikia sijui alikufi sijui nini. You are not loyal. Especially community husbands. Uko na bibi 72. Sasa unaona uandikie ndugu yako mali. Ukisaa kufa watu wakienda matanga, ni makombora zinatembea, yani mlipuko, magrenade zinazunguka left, right and center. Because uliwacha watoto kama njugu hapa nje. Umewacha watoto wote kama njugu, so unashindwa, wanashindwa, where do we start? Where do we start? And then kuna vile una favor sijui wapi, una favor wapi. Brother yako anabaki akicheka hapo, anawachekelea nyinyi wote, watoto wako wanaanza kuvaa matambara kwa estate, ama wanakosa kuishi kwa estate, wanaenda kaa ushago, mahali watoto wachezoea. Watoto walikuwa wamezoea bacon, pizza, wamezoea chickens, wamezoea sijui hizi mnaita nini, merry-go-round. Sasa watoto wanaenda ushago. Hakuna cha release wala release, hakuna kitu kama hiyo. Lazima kieleweke. Sikio la kufa halikufi dawa. I do not understand why. Why ugawi mali yako vile iko? Ukikuwa na bibi 72 na uko na land 10, hiyo 7, gawa hiyo 10 divided by 72 because ndio ulisimama. Wewe ndio uliamua. Uliamua kumarry those 72. Your kids should not suffer. Those innocent souls should not suffer because of your stupidity, because of your nonsense, because you could not keep your Mzee Abdara inside your boxer.
Because you could not think as a man and distribute your, what is it called? Your malice to your bibos. Huyo pipi uko naye mmeteseka, mmekula sukuma pamoja. Mmeuma ngumu, saa ingine mmekunywa turungi. Lakini unaandikia ndugu yako, ndugu yako ambaye hata hajui vile mnalala kwa nyumba. Can you wake up? Wake up, mens. Wacha hiyo tabia. Na watu wetu ya Lakeside. Hii maneno ya Teropuru pia hamjamaliza. Kuna watu wanaona shida, our wife, our wife. Kazi ni kunyemelea pipi ya ndugu yako. Akikufa sahira anapiga hesabu vile ataishi na watoto yake, wewe uko hapo tu. Our wife. Unaanza kumwambia, "Oh, unajua nitakuchunga, oh nini?" What has come to people out here? Why don't we stand up tushughulikie our ma widows? Wanakula uchuma hapa. Kuna kitu inaitwa stigmatization. Kuna stigmatization kubwa inaendelea hapa nje for widows, ambayo watu hawataki kuongelelea. Ndio hiyo nasema sana pale watoto wamekula KFC wamezoea. Sasa unaenda kuwapatia muhogo huko ushago. Who advises this man exactly? Who advises you? Can you stop being stupid? Hizi ni vitu za mali za dunia, ni vanity. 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 Hakuna mtu atatoka kwa hii world alive. Nobody is coming out of this world alive. Trust me for sure. Nobody. Na hakuna cha illiteracy. Kuna wale ni wajinga kabisa. Hakuna illiteracy. Mtu amesoma, amefika mpaka mahali amesoma, anamaliza, anapatia ndugu yake vitu. Mnakimbilia, na hujui hata pengine ndugu yako nini ilimuua. Unakimbilia pipi yake. Mnasahau kuna magonjwa, mnasahau kuna, yani kuna vitu, yani kuna mkorogo ya vitu, ni kama kukoroga ile ya dawa za bleaching. Hujui ni gani ni gani. There is a mixture of everything. Our wife, our wife. Hiyo ndio kazi yenyu. Kudanganya bibi ya wenyewe. Mwanamke anaanza kuparara. Anakuwa kitu ingine haiko. This is selfish behaviors. We, men who are married, you are selfish individuals. Extremely selfish. Mtoto wa mwenyewe mlichukua tu vizuri. Umemzalisha watoto. Kwanza hao watoto ndio unafaa kufikiria na uwafikirie hata 1 minute. Lazima we fire and burn them. That is rubbish. Lazima you take care of your own responsibility. Watoto ulizaa hukuzalia community. Siku hizi unajua kitambo sisi tulikuwa ati mtoto akifanya makosa, community inamgonga. Sijui nini kifanyika, community anamgonga. No way. Hakuna community. Siku hizi hakuna mtoto anagongwa na community. Nitakuitia polisi bure. That means hakuna mtoto ya community saa hizi ati utakufa sasa watu waanze kusema, "Oh, mtoto ya Nyaboke, unajua Nyaboke vile alikufa, tafadhali tuchangeni tumpeleke shule." Hakuna. Na sasa pengine Nyaboke alikuwa analinga hapo nje. Nyaboke alikuwa analingia watu kwa sababu niko na pesa. Bullshit, nonsense. Hiyo ni nonsense. Muwache hii tabia. Hiyo ni tabia ya machokora. Hakuna mtu anajua ile siku anakufa. Hakuna, nobody. So invest in your children. Kama unaona pipi yako atakula na, wacha huyo pipi akule na huyo mvulana ama huyo mpapa. Si umekufa? Si umekufa? Na ukiwacha mtu kama umekufa na umewacha pipi yako tu kama ako Nyaboke hivi, swali, how do you expect me to just stay single until the day the Lord decides to take me? Mwingine anasema niko na makasiriko leo si dance, nitakula dance kidogo. But I'm asking you. Vile umesahau huyo mtoto, unataka nani, wacha pipi akule na huyo mvulana. Saa ingine hata pengine umemsumbua kwa maisha yako yote, umemsumbua, hata unakufa na bumua. I'm sorry to say, but that is a reality. That is a reality. Na reality ikicheck in, kuna wale wanaumwa, but I will say the truth and the truth will set me free. Hii kuficha ficha, mnaficha investment. Watu wanaenda kupigania. Kuna wale wanaume mko na pesa kwa bank imejaa, inachapu hadi pomoni. Mnasema hadi pomoni. Pesa imejaa. Do you know next of kin hujaweka? Ama umeweka, next of kin is not even aware. Do you know where that money goes? Badala ungewacha pipi yako umemjengea mahali ama umemwachia mahali. Do you know where that money goes? That money goes straight to the managers of the banks because hiyo money imeisha. Hakuna mtu anakuja kufanya claiming. Hakuna mtu ana claim hiyo pesa. Kwa hivyo where does the money go? The money simply goes to the bankers. Wanakula starehe, wanakula manini, Wanakula mstarehe kwa chaso yako, ile chaso ambayo ulikuwa unajifanya ambayo unaweka. Especially nyinyi watu wanaume, najua sitaki kutacha ni pande gani, lakini mnajitambua. Na nyinyi wavulana wadogo, you need to be very careful. You need to be very careful. Sasire agwa wa mama wa anti wa halia wanawawekea kwa life insurance. Because why? Wataweka kwa life insurance ya 10 million, utakaa na yeye akusumbue siku mbili, siku mbili, siku tatu, siku tatu, akumalize. She becomes a rich woman. Did you know that? Are you aware of that? Kuna wale wananiambia ni dance kidogo, nikule break. Nimeongea sana, ni kama nini korokoro ile ya nini exhauster. So guys, leo nimeweka hii chachiga, leo is just chachiga I'm playing. Na kama ukiguswa kidogo, kuna namba hapo ya Nyaboke unaweza mnunulia jai,
Sauti yake Prince.
umnunulie masiwa, vile utajisikia. Hopefully Gesare na kuona kabisa hapo. Awande wako ni wale wa hali yao. Mnaua vijana wa wenyewe. Stop killing, stop killing. Yeah, pipi akule na jirani lakini watoto wapate. Kio fiki, Apel Odenyo, Purity Cross, karibu sana. Sally Ifanisi. Jos Mikes, yeah. Joseph Omondi, tuna dance ya muka. Aye, kuna Sponyo amesema nikatike kidogo, anatuma kakitu. Sponyo, tuma kakitu, tuma kakitu. Lazima kieleweke. Naona kabisa Choni. Ah, nunua kabisa. Asante kwa M-Pesa yako Choni. Omoga nimeona. Ah, Wande Masi nimeona M-Pesa yako, asante sana. Asante sana Riz Riz, unanipenda pule na kupenda pia. Tu hapo comedian. Oh, let me pin mine. Oh, sorry, I did not pin mine on Instagram. Sorry sana, sorry sana. Sorry sana, sorry sana. Ukizikwa unaweza nunulia Nyaboke kajai. Unaweza nunulia Nyaboke kachai. Kamasiwa. Karibuni sana my people. Ah, asante sana Delphine Manote, nimekuona Anti Walia. Muziki pia chaso ya Wapratas. Kwanza hao wenye wanaimba hizi ndio wale wanapepanga mpaka carpet. Yaani mpaka kalenda. Royce Murugi kabisa, asante sana, asante sana mami. Asante sana na kuona. Naona Niki, asante sana. Nimeona M-Pesa yako, asante. Naona. Asanteni sana. Mumefika kama nonsense. Chaprani, welcome my person. Yeah, my people, karibuni sana. Hii kama huna mauno, unakaa tu chini unatingisa kichwa. Tafadhali usiende kuchaipisa polepole kama vile Nyaboke anachaipisa. Jasmine, Anthony, welcome. Freddy, Steve. Hapo Steve nimepini namba, asante kwa masigwa. Yeah. God bless you, Perez Ochieng, karibu. Aipu, come on. Nilisema kama huna mauno na hiyo ya nyuma, tafadhali kaa chini mwanamke tingisa nini? Kichwa ama kidole. Eight of those two. Olisa wanapepa mpaka duster ya jini na ya mesa.
So wanawake, like I've said, ficha, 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 ficha hizo vyombo zako, ficha bed sheet zako. Wanapepa hata hizo bed sheet ya wahurumii. Rose Chuma, Ekrop, we. Anchera, Kwamboka, ya Mas Mugo. Karibuni sana, karibuni. Karibu Njoroge, karibu sana. Siribe Mwaniki, ya. Kama una mauno, tingiza kichwa, tingiza kidole. Dada ni karibu Mary Okwa. So, Church Nyaro, karibu Kiara kwake Madam Rasima Kiara kwake Christopher, karibu Clara. Clara Royce Murugi kabisa. Chapis na jikasa. Nilisema tu kichapis, have confidence in yourself. Gaki, niko hapa mami nakupenda. Ekireopa Kenya. We Esira Kipuchumba achama again. Yeah, Jos Mikes, nimesema hawa masponsor watakuweka kwa life insurance ya pesa mingi. Alafu baadaye anakumaliza. Nikki Ture, you want to invest in me? Invest now, my friend. I'm here to be invested in. Yeah, Austin Rooney, thank you very much. Faith Kwamboka, karibu sana. Masi Mugo, tingiza kidole. Good, good, good. You are a good student. Stella Penny, hi, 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 hi. Hi, my bibo. Nawaona sana my bibo. Brenda, Samu Padi, Emma, Samu Opali nimekuona pale, Steve Mwangi. Lisi wanapepanga mpaka palibu. Wanapepa mpaka palibu. Hakuna hata hizi vikombe za plastic za 20 wanapepa. So, one advice. Mmenifanya hata hii wimbo nimekuacha. Wanaume, like I've said, invest in your woman. If you don't want to invest in your woman because umeona ni mtu ambaye ako, ukiona mwanaume invest in his woman, amepepa mwanamke wake design gani? How do you carry that woman you sleep with every day of the night? Is he a murderer? Is he a killer? She's not. She's the mother of your children, the life of your life, a woman you chose for yourself. So hiyo ni kama karata pasi, kaende kaende. Those people who have that kind of mindset ni watu ambao they are negative in life. Unakuwa negative to a point of you do not trust that person sleeping next to you. My friend, amuka. Wake up and smell that coffee. Na uwache ujinga. Ujinga utawacha hapa hapa. Huyo mtu ambaye mnalala naye mnafanya coitus, mnalala uchi, haujali, mumeona sana uchi zote za hii dunia, mkasiriko mumeona sana, mumepigana, mumerudiana, mumeenda divorce court, mumerudi, mumefanya kila kitu. That woman deserves to know your life. Deserves to know everything in your life. Wanaume wa kuficha ndio mnafanya watoto wenu wanakuja kuchekelewa. Unakuwa laughing stock, you do not leave any legacy. So guys, men, tafadhali. Tafadhali mens, invest in your children. Invest in your babies. If you don't want to invest in your babies, I don't know what you want to invest in. You invest in your brother, yet the father, that is your father, invested in him. Ile shamba mko nayo nyumbani, si papa yako ndiye alipeana? So wewe nani atapatia watoto yako shamba mahali? Siku hizi hakuna mashamba nyumbani. Watu wananunua Kitengela, watu wananunua Isinya, watu wananunua Ngong, kila mahali. So who is going to give your children that land? Nobody. So you strive for your children. Na nyinyi wanawake, wanawake mnanisikia? Endelea kukaa hapo kama malenge kwa nyumba, kwa sababu bwana yako anafanya kila kitu. Kaa kwa nyumba kama malenge, unaitisa mpaka pesa ya zile vitu mkate tunaweka hapa chini. Unaitisa mpaka pesa ya mkate, ile bread tunawekanga hapa chini wanawake. Siku za ile tunaona mantri. Endelea. Kilio utalia baadaye, na sijui nani atakuamusha kutoka kwa hiyo kilio. So wanawake, siku hizi hakuna cha housewife in the house kukaa tu kwa nyumba. Hata kama wewe ni housewife, kuwa na tuchama, kuwa na vitu ambazo unaweza rusha pesa kwa akaunti yako. Have something tangible that you can do. Ile ya, if my husband akisima leo, akisima, in the event that atasima leo, God forbid, but that is the only way we are going. Sisi wote tunaelekea huko. Bwana yako akisima, jua na uko na plan B. Before hao mandugu zake wapiganie mali, before bank isikwambie mali, before nini, you have something. Usingoje michango, ungoje mandugu, ungoje manini. Hapo ndio madharau, utaonesha madharau ile hujawahi ona. When you invest in your husband, hizo chini andika nani na nani. It is very important because of your children's. Andika is Nyaboke and nani, and George, or Nyaboke and somebody, or you write it to your children's.
So that in the near future your children will not be laughing stock. Wanawake, amuka mfanye kazi, hata kama ni kibarua ya kuuza mboga, uza. Hakuna siku pesa imeshawahi kuwa na aibu. Because ukiwa na aibu ya kuuza mboga, huyu mwingine mwenye ni manager mahali, kuna pesa yake inakusaidia mahali. So never be ashamed of your hustle as a woman. Get up. Just try and imagine you are on your own. When you imagine you are on your own, you'll work so hard for your children without even thinking about the husband or your husband. Think about yourself. Wacha kukaa kwa nyumba kama kuku ambaye imelalia mayai. These men are not royal. Na mimi nakuambia leo kwa sahi. Yeah, it is your life. It is you to decide whether you are going to be waiting kwenda kuomba unga. I'm sorry to say, kwenda kuomba unga, bwanangu alikufa, chusi alikufa. What were you doing with your life before your husband died? You are just a housewife in the house, unangoja bwana kimbelembele ya uko na kimbelembele ya plot tu, hiyo ndio unachua. But open your minds here. Open your minds. Yes, akisima saisi, your children will still go to school. Watoto bado watakula. Hata hiyo nyumba inaishi, hata hiyo nyumba unaishi, hata kama mlikuwa mnaishi kwa nyumba ya 40,000, you can be able to even stay there for another 6 months before you start arranging yourself to go to a smaller house. Because maybe you can't. So women's, wacheni pia kulia sana. You stop crying so much. Msilie sana. Wake up as well, smell the coffee, kama ni white or black coffee, na mfanye kazi, strive towards working with your children or for your children. Mkae chini na mzee wako. Ukiona mzee wako analingara, analingalinga round, anakuwa malingara, wewe pia kuwa malingara on your side. Wives, wacheni nikwambie, kuwa na secret account. Kama bwana yako, okay, you are royal, I don't care, I don't know, but most women you are not royal. So kuwa hata na secret account ile ambayo in the event of a rainy day. That is why women, some of us, when our men wanakuwa na shida kidogo, unapata kazi mesa, unapata woman, si unakuja unamwambia pepini ngapi? 50. Kamata hii. Bwana anastuka, hii pesa ulitoa wapi? Sasa kuna zile mandazi zimekaa kwa nyumba. Zile malenge, unajua ngumu inakaanga hivi kikuangalia. Hivi unaangalia bwanako. My friend, wake up and smell that coffee. Sawa sawa? Enda fua. Fanya admin. Ambia bwana yako akupeleke college if kama ni mtu anaweza kupeleka. Yeah, do something with yourself. Singoje kuvalia hizo matisa tunavalia mbaya mbaya, unangoja bwana yako kama umenuna mdomo hapo. Akisima, my friend, utalilia chooni. Utalia sijui utalilia wapi. Utalilia kwa choo za kancho. So women, you work and you help your men as well. Na men's hizo investments, tell your wives. What's the worst that can happen? The worst that can happen ni atakula na mutu. Lakini ukisa kufa. Lakini at the same time your children will be taken care of. So fikiria. Fikiria. Yeah, think about it. It is very important. Million Khalid is important. Yeah, I'm opening your minds, women, because I'm seeing a lot of widows crying out here. They don't have, hawana mbele, hawana nyuma, hawana katikati, hawana sideways. Yeah, spouses take life insurances, beneficiary wakwe spouses wako. Mwache hiyo makasiriko mko nayo. Mwache makasiriko. Kuna wanaume wengine they will use you out here, you won't believe it. Utapaki pwe. Hauna kitu. Sijui utalilia nani? Mama yako ako huko ushago, baba yako uko ushago, ama mama yako. Utalilia nani? Life insurance is important. It's important. Take it, guys. Take it. It is important. Your spouse next of kin. Wacheni makasi. Hii pesa inakujanga ikienda. Kuna watu tumeona pesa inakuja ikienda. So hii yote ni vanity kwa maisha. Be happy. Be at peace with yourself. Sasa unajua ukificha pesa kutoka kwa spouse wako, yani hauna happiness, unakaa kama mwizi. Simbiri wa Kisii tunasema simbiri. Yani uko hivi ni kama uko rada. Rada saa yote, uko rada saa yote. Because you have money that is frustrating your life. My friend, hizi vitu za dunia. Be happy na ushughulikie familia yako. Make sure your family, when you ukisima leo ukianguka, your money should be for your woman. Your money should be for your woman and your children. Take your life insurance. Your spouse should be your next of kin. Yeah. Hiyo pesa unatengenezea nani kama si pipi yako? Angalia wengine wanakufa wanaacha pipi wanakaa chokora, lakini maslay queen wanang'aa kama nyota. My friend, stay up.
Tidy up. Na hii ukweli nitakwambia, ule anasikia anataka kuwa na makasiriko, niko hapa kwangu kucho nipige. So guys, I hope hii message imefika nyumbani.
Nyathi Kisumu kara
Ukisikwa na roho, mahali utasikwa, wekea Nyaboke kachai, mwekee kauchi, kasoda hivi, hata kwa hisi.
Nyathi masinga Nyathi bendo
Na wapenda nyinyi wote.
Nyathi mamora bine.
Na wapenda nyinyi wote kabisa. Na waona kabisa. Pat Junior.
Bine.
He's been real guys.
Nwang'o.
Kabisa kabisa. Kera nomi kabisa. Pendaneni, pendaneni. Hii pesa kuleni, kuleni. Hii vitu ya dunia ni mali. Kuna watu wamekufa COVID wameacha mapesa hapa nchi.
Wiya kano wil kaka nomiya gahera.
They have left millions. Wengine wanasema hawana kitu.
Wiya kano wil
So kama uko nayo, kama iko, please your family. Make sure your wife is happy.
Kaka
Your children are happy. Yeah?
Jaber wiya kano wil kaka miyoya mos. Jaber wiya kano wil
Yeah. Life insurance, like I've said, is very important. Kieregwe? Kieregweke kabisa my people. Na wapenda wote.
Sama wero wero na paro osiepeni.
Yeah, Nick, tu enda uandike will na umake sure umenitouch hapo mahali please.
Kisumu.
Like afani sema Nyaboke so eat such and such. Kidogo tu, sitaki mingi. Yeah, nyarigio wete, ige sukari kenyene.
Wiya kano wil wuora nego
My people, nawapenda sana.
Koluongo Kisumu director.
Lazima niongee ukweli na kieregwe. Kieregweke.
Wiya kano wil
Yeah guys, so bye bye. Mkuwe na usiku mwema na wale wako America pale diaspora, my people. Have a lovely afternoon.
Wiya kano wil gi nyako sele.
Msee msima, wewe fanya vile unataka. Malisa ni watu yako. Sasa your conscience will finish you.
Toto lando.
Bye guys, nawapenda. Bye.
Wiya kano wil gi jowi.
Na waraf, na waraf, na waraf.
Jaber wiya kano wil gi jowi toto lando. Wiya kano wil gi kendi nyako sele. Donge wiya kano wil gi kendi nyako sele. Wiya kano wil kaka min wiwago mos toto. Wiya kano wil kaka min wiya gahera. Wiya kano wil kaka miyoya gi luor dadi.